Mapema hii leo wazazi walionekana kuwa na wasiwasi waliwasili katika shule ya upili ya wasichana ya Mukumu ili kuwachukua watoto wao. Ni baada ya habari za kufungwa kwa shule hiyo kuibuka. Inadaiwa kuwa mlipuko wa maradhi hayo ulisababishwa na sumu ya chakula na maji. Viongozi wa eneo hilo wakiwemo Seneta Boni Khalwale na mwakilishi mwanamke Elsie Muhanda wameshtumu usimamizi wa shule hiyo kwa madai ya kupuuza mapendekezo ya idara ya kuhakiki ubora wa vyakula eneo hilo tangu mwaka jana.
Tumesema ya kwamba mara moja hii shule ifunge, kwa maana sasa hivi watoto tayari 559 hawako shule, wamechukuliwa na wazazi, na wengine 1500 wako hapa, na situation sio ya kawaida. Ndio tunasema ya kwamba task force ifomiwe mara moja.
We want to take this early opportunity to send our heartfelt condolences to the families of these children, and we want to assure them they are in our prayers. The school is going to stand with them.
Juni mwaka 2022, shule hiyo iligonga vichwa vya habari ni baada ya wanafunzi wawili kufariki kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa malaria katika taasisi hiyo ulioshuhudia wanafunzi 28 wakilazwa hospitalini.
Made findings, made recommendations, but those findings were not acted upon, and this is why this has recurred. In short, I'm saying it is failure of the administration.
Idara ya elimu katika eneo la Magharibi imeapa kushirikiana na serikali ya kaunti pamoja na wadau wengine ili kutafuta suluhisho la matatizo yanayoikumba shule hiyo.
These are recurring events. We have learned that in April last year we also had a similar situation. So we need now to sit down strongly with our partners, the county government specifically, and the leadership of the county, who have also come strongly. And we've had a very good meeting that we've gotten proper directions.
Faith Anyula, K24, Nairobi.